Mimi katika kliniki yangu kama daktari bingwa wa mifupa na majeruhi tumeweza kuatendi kesi nyingi ambazo kwa ujumla zinaweza zikahusisha kesi za watu waliopata ajali, kwa maana ajali ya hivi karibuni tunaita acute trauma, ama ajali ya muda mrefu ambayo imemsababishia madhara aliyehusika. Tumeonana na wagonjwa ambao wamepata ajali hivi karibuni, lakini pia tumeona wagonjwa ambao walishapata ajali zamani, baadaye wakabaki na madhara ya yale ajali, na kwa kweli tumewapa msaada mkubwa. Lakini pia tumetibu akina wagonjwa ambao wana shida ya mifupa, maumivu ya mifupa, walio na shida ya viungo, magoti, migongo, na wagonjwa wengine ambao wanakuwa wana shida ya misuli, mishipa ya fahamu, ambao wanahitaji matibabu ya kibingwa. Tumeona wagonjwa takriban wagonjwa 250 katika kliniki yetu ya mifupa mpaka sasa hivi. Mafanikio ni makubwa, sisi tunaona tumepata mafanikio makubwa kuliko hata jinsi ambavyo tulitarajia. Tuko tayari kuja wakati wowote ambapo mkoa utaona tunafaa kuja. Kwa wale ambao wamepata ajali za hivi karibuni, tunaita acute trauma, wale tunawafanyia operation za kuweka vyuma kwa ajili ya kuunga ule mfupa ukae katika mwelekeo wake uliokuwa zamani. Lakini kwa wale ambao wamepata ajali ya zamani zamani sana, tuseme labda miezi 6 au mwaka uliopita, unakuta kwamba wanakuwa na complication tayari. Niendelee tu kuwahimiza wananchi waendelee kuchukua tahadhari wanapokuwa wanatumia barabara, na waendelee kufuata alama za barabarani, waendelee kufuata sheria za barabarani. Lakini pia wale ambao wanaendesha vyombo vya moto wahakikishe kwamba wanakuwa na leseni ya kuendesha vyombo vya moto, wanauhisha leseni zao, wanafanya defensive driving, kwa maana kwamba wanaendesha wakiwa wanajihami ili kuepusha ajali kwa wenyewe, lakini pia kwa watumiaji wengine wa barabara. Tukienda hivyo tutakuwa tumepunguza mzigo mkubwa wa ajali barabarani, na pia tutakuwa tumepunguzia serikali gharama kubwa ya kuhudumia wagonjwa waliotokana na ajali barabarani.